Imani za kishirikina nazo zinaendelea kuzua utata, na hii ni baada ya kikundi cha watu ambao wameripotiwa kumkamata mwanaume mmoja mwenye kipara na kisha kumchinja wakiamini kuwa kichwa chake kina dhahabu ndani. Mkasa umeripotiwa na mtandao wa TheSouthAfrican.com ambao unaelezea tukio hili ambalo limetokea katika eneo la Muandiwa huko katika taifa la Msumbiji, ambapo inadaiwa kwamba watu hawa ambao bado hawajafahamika mapema walikuwa wamekwisha kupanga ama kuzungumza na mtu mmoja ambaye ni mfanyabiashara kutoka katika taifa la Mali kwamba wamletee kichwa cha mtu mwenye kipara, halafu yeye awapatie fedha ili aende nacho kule kunakotajwa kuwa ni kwa mganga, wakafanya yale ambayo walitaka kuyafanya ili kuzitoa dhahabu katika kichwa hicho. Kamanda wa polisi katika eneo la jimbo la Zambezia huko huko katika taifa la Msumbiji, Afonso Diaz, amesema kwamba vitendo hivyo vimekuwa vikitokea kutokana na imani za kishirikina, akikumbushia tukio ambalo lilitokea mwaka 2017 mara baada ya watu watano wenye vipara kuripotiwa kuuawa na kukatwa vichwa vyao, wakatajwa wakiamini kuwa wamebeba dhahabu katika vichwa hivyo. Matukio hayo yaliripotiwa kutokea katika wilaya ya Milange huko huko katika taifa la Msumbiji. Polisi wanaamini kuwa vitendo hivyo vinachochewa na waganga wa kienyeji na kuwa tayari wamekwisha kuanzisha uchunguzi na msako ili kuwatia nguvuni wale wote ambao wanahusika na vitendo hivyo. Visa vingi vimeibuka kuwa katika baadhi ya viungo vya binadamu kuna utajiri, wengine wakiamini katika viganja, wengine wakiamini katika mikono, wengine wakiamini sasa katika vichwa vya watu wenye vipara. Unazungumziaje kuhusiana na mkasa huu hapa? Taarifa kamili aliyeuawa haijafahamika, lakini kichwa kimetelekezwa katika mji huo wa Muandiwa, na hiyo inasema kuwa ni baada ya yule mfanyabiashara kuamua kuwakacha wale ambao alikuwa amepanga nao, yani wamkabidhi kichwa hicho. Haifahamiki kama labda pengine alibonyezwa, alitonywa, alifahamishwa mapema kwa mabane, umchongo utakuwa mchongoma, kwa hiyo tembea zako. Haifahamiki, lakini wao pia baada ya kuona wamemsubiri kwa muda mrefu na hatokei, wakaamua kutelekeza kichwa hicho. Mimi ni Harith Jaha.